Kitabu cha Yuda sura ya kwanza. Ndiyo taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro na ninayo furaha kubwa kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tunaweza tukaungana ukiwa maeneo mbali yoyote yale uliopo katika njia hii ya sauti ili tuweze kusoma neno la Mungu kwa pamoja. Siku ya leo tunaenda kuanza kitabu hiki cha Yuda, hii sura ya kwanza. Kumbuka kitabu hiki cha Yuda na chenyewe ni moja ya vile vitabu vyenye sura chache zaidi ndani ya vitabu vya Agano Jipya katika maandiko matakatifu, kwani kina sura moja tu. Unaweza ukaendelea kukisoma kitabu hiki kwa muda wako na kwa kila siku katika chaneli yetu ya YouTube au Facebook zinazojulikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, ambapo upande wa YouTube unaweza ukasubscribe na upande wa Facebook unaweza ukatufollow. Itakupa nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kuimarika na kujifunza neno kwa ukaribu zaidi. Basi tufungue kwa sala, tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako na wema wako ambao Mungu unaendelea kutushika mkono katika maisha yetu. Tunaamini e Bwana uko na sisi, maana Mungu ukiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Tunaomba e Mungu neno lako liendelee kujifunua kwetu, ili Bwana tuendelee kuimarika na kuwa imara sawasawa na utukufu wako. Tukinge na kila roho zote za yule adui shetani, neema yako itushike mkono ili tuendelee kuwa hodari katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji.
Waraka wa Yuda kwa watu wote. Yuda, mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewakemea katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua, na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo, kama wanyama wasio na akili. Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, na wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo, ambao weusi wa giza ndiyo akiba yao waliowekewa milele. Na Henoko, mtu wa saba baada ya Adamu, alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, Angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye, na ukuu na uwezo na nguvu, tangu milele na sasa na hata milele. Amina.